Mambo yanazidi kubadilika sana kila kukicha, kuna mambo yanabadilika, na hili watu wengi hawakuliona wala kulitarajia kama litakuwa ni hivi karibuni. Ni baada ya kitendo alichokifanya Fahyma. Siku ya jana nilikuletea story mbalimbali kuhusiana na Kajala baada tu kutoka Uturuki kuonekana ni mtu mwingine kabisa na yule Kajala ambaye tulimzoea siku za nyuma. Kajala wa siku za nyuma alikuwa ni mtu ambaye mara kwa mara anapenda photoshoot na nini, lakini hata mavazi yake ya siku za nyuma alikuwa ni mtu tofauti kabisa. Lakini baada tu ya kutoka Uturuki, sasa hivi Kajala anaonekana ni mtu ambaye amebadilika, ni mtu ambaye anajiheshimu na ni mtu ambaye anajitunza kweli kweli, mpaka imefikia hatua watu mbalimbali Instagram wanampongeza sana Kajala huyu ambaye anaonekana sasa hivi. Lakini ukiachana na muonekano wake, ukiachana na mavazi ambayo Kajala anayevaa sasa hivi na yanayopelekea watu kumsifia sana, lakini pia Kajala jana aliweza kuandika maneno mengi sana kupitia Instagram akielezea namna gani ambavyo sasa hivi anahitaji kuwa mtu wa pekee kabisa, mtu ambaye anampenda Mungu, mtu ambaye anatumia muda wake mwingi kumtafuta Mungu, lakini pia ni mtu ambaye anataka upendo, anataka amani itawale katika maisha yake. Hayo ndio maisha mapya kabisa ambayo Kajala ameamua kuwa nayo, na hii yote ni baada tu ya kutoka Uturuki na kuja nchini Tanzania. Watu wanasema kuna nini ambacho kimefanya Kajala abadilike, na hii sio kwa Kajala peke yake. Hii imemjia na mtoto wake Paula. Paula sasa hivi inaonekana amefanya jambo ambalo ni jambo na uchaguzi sahihi kabisa. Kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanadada Paula ameweza kufanya jambo ambalo kila mmoja anashangazwa sana na anajiuliza, anasema kuna nini ambacho kimeikumba familia ya Paula pamoja na Kajala, kwa sababu mama anaonekana amebadilika, lakini sio mama peke yake, hata mtoto pia anaonekana ni mtu ambaye amebadilika sana. Kupitia account ya Instagram ya Paula, kupitia account yake jana ameweza kuposti hii posti, ameandika I will not be shaken. Ameandika kwamba sitotingishwa. Na huu ni mstari ambao unapatikana kwenye Mathayo 16, Mathayo 4 mstari wa 16. Hiyo ndio methali ndio mstari ambao Paula ameandika na ameutoa kwenye Biblia. Lakini pia kwenye Insta story ya Paula ameweza kuandika maneno mengi sana. Amesema kwamba milele nitatukuza jina lako Yesu Kristo. Haya ndio maneno ambayo Paula ameweza kuandika, na hii issue imefurahisha watu wengi sana kwa sababu inaonekana kabisa kwamba familia hii sasa hivi imeamua kumpokea Mungu, na watu wanafurahia sana kuona hivi kwa sababu mwanzoni watu waliona kwamba familia hii inaenda kupotea, na hii yote ni kutokana na mavazi na vitu mbalimbali ambavyo walikuwa wanavifanya siku za nyuma. Mwaka huu tumesikia story nyingi sana kuhusiana na Paula pamoja na Kajala, story ya Harmonize, lakini ukiachana na story ya Harmonize pamoja na Paula na Kajala, lakini pia kuna mavazi, kuna picha mbalimbali ambazo walikuwa wanaziposti kupitia Instagram zikionyesha vitovu vya mama na mtoto, na hili jambo inakuwa si nzuri katika malezi ya mama na mtoto. Lakini sasa hivi tangu waweze kuachana, inaonekana kuna vitu ambavyo wamejifunza na inaonekana kuna maisha ambayo wanayatamani, na hayo maisha ndo yameanza sasa hivi upya kabisa, maisha mapya ya Paula, maisha mapya ya Kajala, na hayo yote ni maisha ndani ya wokovu. Basi watu wengi wamempongeza sana Paula na kusema kweli sasa hivi Paula ameamua kumpokea Mungu na kuanza maisha mapya kabisa. Hili ni jambo ambalo limefurahisha watu wengi sana, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanasema hapana, haya yote ni maisha ya kupretend kwamba wameokoka lakini hawajaokoka. Watu wanasema tusubiri tuone warudi Tanzania, yani amini, tusubiri tuone Paula arudi Tanzania na akutane na mama yake waendeleze zile picha zao za zamani. Watu wanahisi kwamba hilo ni jambo la muda tu, lakini tuzidi kuwaombea kwamba waweze kuendelea katika mienendo hii hii, mienendo ya wokovu, na hili jambo ambalo ni jambo ambalo litafurahisha sana, kwa sababu kuona mama anamlea mtoto wake katika malezi mazuri ya wokovu. Na of course Kajala ni mtu ambaye mara kwa mara siku za Jumapili anaenda kanisani na nini, basi ni jambo jema tu na tuzidi kuombea waweze kuendelea hivi. Na Instagram bado anaendelea kuposti maneno ya furaha, maneno ya wokovu, na hili jambo watu wanamsifia na kuona wanasema tuone mwisho wake utakuwaje, na sisi tumuombee mwisho wake uwe mzuri. Asante sana, nikushukuru kwa kutazama video hii. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni chaneli yako pendo kabisa inakuletea habari pamoja na matukio ya kila siku. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Asante.